Zake, hata kwa kibali alichotupa. Hatukustahili kuwepo hapa, ametustahilisha yeye mwenyewe kutupa kibali cha kuwepo hapa kwa ajili ya ibada. Na namtukuza Mungu kwa ajili yako kufanya kwa sehemu ya ibada hii, na Mungu aendelee kukutunza, kukubariki, na neema yake Mungu iwe juu yako na kukuhudumia asubuhi ya leo. Na Mungu Roho Mtakatifu aliye mwalimu mwema ndiye peke yake tuliyepewa tufundishe na akufundishe kwa asubuhi ya leo. Uongezewe hekima na maarifa na ufahamu. Yapo mengi yatupasayo kufahamu. Roho wa Mungu ni mwaminifu, anajua kutuimarisha na kutujenga na kutukamilisha. Na tumepewa somo kutoka kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 19 mstari ni ule wa 30 hadi ule wa 37. Na tafakari yetu ya asubuhi ya leo inasema haki huleta amani na ustawi. Haki huleta amani na ustawi. Mambo ya Walawi 19 mstari ule wa 30 hadi ule wa 37. Haki huleta amani na ustawi. Mambo ya Walawi 19 30 hadi 37. Nami nitatangulia kusoma maneno ya Mungu yametunzwa hivi: Zishikeni sabato zangu, mheshimu patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwafuate, ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mwondokeni mtu mwenye mvi, heshimuni uso wa mtu mzee, nawe mche Bwana wako. Mimi ndimi Bwana. Na mgeni akikaa pamoja nawe katika nchi yako, usimdhulumu. Mgeni akae pamoja nawe atakuwa kama mzaliwa kwenu. Mpende kama nafsi yako, kwa maana ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msifanye yasiyo haki katika hukumu, wala katika kupima, wala katika mizani, wala katika cheo. Mizani ya haki, vipimo vya haki, efa ya haki, hini ya haki, ndivyo mtakavyokuwa navyo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri. Mstari wa 37 na mwisho, zishikeni sheria zangu na hukumu zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana. Amen. Jehova Mungu, Baba wa rehema, Mungu unayetupenda mno, tumejaa shukurani mioyoni mwetu e Bwana. Tunanyenyekea kwako kwa moyo wa shukurani. Sante Baba kwa ajili ya kibali hiki. Pokea Baba ibada ya mioyo yetu, pokea sifa za vinywa vyetu. Roho Mtakatifu, tufundishe, tuhekimishe, tujaze maarifa mapya katikati ya dunia iliyojaa maumivu, iliyojaa machukizo, iliyojaa kudhulumiwa. E Bwana, peke yako unaweza kututetea, kutupigania. Ni zamu nyingine nzuri, nasogea kwako Bwana kwa moyo wa unyenyekevu. Tusaidie Bwana, tukamilishe Bwana sasa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na nyamazisha kimya kila sauti mbaya, na nyamazisha kimya kila sauti za upinzani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Mungu, ruhusu wema na fadhili zako Bwana vituongoze na kutufuata katikati ya nyakati hizi, katikati ya ibada hii, katikati ya kujifunza huku na kuhitaji Mungu utamalaki peke yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, na kutuza kushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Wana wa Mungu, tumepewa somo hili na ninatamani sana katika msingi huu wa haki huleta amani na ustawi. Na hapo tuna mambo matatu ya kujadili kwenye kichwa hiki. Anapozungumza habari ya haki, anapozungumza habari ya amani, anapozungumza habari ya ustawi. Na kwenye habari ya haki, haki ni agenda iliyobeba hali ya kutenda au kutendewa kwa usawa kulingana na sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa.
Na haki hujenga kuinuliwa, hujenga kuaminiana, hujenga kuheshimiana. Ndio haki. Lakini pia amani ni hali ya kuwa na utulivu na usalama wa kweli rohoni. Nimetafsiri kwa jinsi ya sisi tuliokombolewa. Lakini kuna amani ambayo inaweza kutafsiri kwa dhana ya ulimwengu huu kwamba amani ni hali ya kuwa na utulivu na usalama. Lakini kwa sisi tuliookoka tunasema ni hali ya kuwa na utulivu na usalama wa kweli rohoni. Lakini ustawi ni hali ya kuwa na maendeleo na mafanikio yasiyonyauka, yasiyoisha, yasiyokoma. Sasa utaona haki ni kitovu cha amani na ustawi. Penye haki patakuwa na amani, penye haki patakuwa na ustawi. Na ukitaka ustawi wa kweli ni kutenda haki. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwenye somo tumepewa anazungumza vitu vinafanana hivi. Tumeona vile ambavyo Mungu anasema kwenye Mambo ya Walawi 19:30 hadi 37. Mstari wa 30 anasema tunapaswa kumheshimu Mungu na kutenga muda wa ibada na kumkaribia kwa unyenyekevu na kuheshimu mahali patakatifu. Ndio mstari wa 30. Kumpenda Mungu, kutenga muda wa ibada na kuheshimu mahali pa ibada, kama hivi unavyosogelea hapa, hapa mahali ni patakatifu. Sema amina sana. Lakini mstari wa 30 anasema Mungu hapendi watu wanaowaendea wapiga ramli, waganga, wachawi, wazaili ili kupata msaada kwao. Lakini bali Mungu anataka watu wake wamtegemee yeye zaidi baada ya kutegemea nguvu hizo. Lakini mstari wa 32 anasema tunakumbushwa kuwaheshimu wazee wetu na kuwa na heshima kwa watumishi wetu. Wapo watumishi wa Mungu, Mungu amewaweka kwenye idara zetu, kwenye vikundi mbalimbali vya kwaya, wapo watumishi wanasimamia huko. Tunatakiwa kuwaheshimu. Lakini pia hata wazee wetu, kuna mara nyingine tunaleta sadaka hapa, lakini hatujawahi kuwapa sadaka wazee wetu. Wapo wazazi wetu. Na hapa nataka kukumbusha kitu kizuri. Kuwaheshimu, kuwasaidia wazazi wetu. Wapo wazazi wetu wengine wako kijijini huko, hata ukampelekea sadaka yako atamshukuru Mungu kwa ajili yako. Hapa tunakumbushwa pia kuwaheshimu na kuwatunza wazee wetu. Lakini hasa pia anasisitiza kumcha Mungu siku zote. Kumcha Mungu siku zote. Lakini kama haitoshi, mstari ule wa 33 na 34 asema Mungu anaagiza kwamba tuwatunze wageni, tuwapende wageni na kuwatendea wema hawa wageni na kuona kama ndugu kwetu. Asema hatupaswi pia kuwabagua wala kuwatenga kwa namna yoyote au kutokana na tofauti zao. Amesema sana mchungaji hapa, sisi kurudia, lakini tunakumbushwa kwa mstari wa 33 na 34 kuwatunza na kuwatendea mema wageni wanaotujia. Anasema tuone kama ni sehemu yetu, tuone kama ni ndugu zetu. Mstari wa 35 na 36 anasema Mungu anatutaka tusiwe wadanganyifu katika vipimo na mizani katika biashara zetu. Wengi ni wafanya biashara, hata katika kazi zetu, sio biashara tu, kazi zetu zote. Asema tunatakiwa kuwa waaminifu kwenye vipimo tunavyovitoa kazini kwetu, hasa hasa mahali pa kazi, kuwa waaminifu, tufanyike baraka mahali pa kazi, kokote, iwe sokoni, iwe ni huko madukani, iwe ni shambani, iwe ni ofisini, tunahitaji kumuinua Kristo. Sema amina. Tumuonyeshe Kristo, watu wajue kwamba hawa watu ni watu wacha Mungu, wajue kwamba hawa ni watu wa Kristo, hawa ni wana wa Mungu. Na anachokipenda pia, hata ukiangalia kwenye Mathayo 5:16 asema wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mathayo 5:16 asema sisi ni nuru. Asema hivyo nuru yetu na iangaze mbele. Anataka matunda ya haki kwenye jamii yetu. Lakini ninachotamani sana niseme kwenye mstari huu wa 35 36, hasa kazini kwetu.
Tulio wengi kazini tunapambana na kazi, tunamwacha Yesu pembeni. Lakini natamani kwamba popote tuwapo tumbebe Kristo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Popote tuwapo tumshuhudie Kristo sawa sawa. Na ninaomba sio kwa maneno, matendo yetu yamshuhudie Kristo kuliko maneno. Na matendo yanasema kuliko maneno. Matendo yetu yanaongea zaidi kuliko maneno yetu. Hata kesho naongea, lakini mtu akiangalia matendo, akiona yana kigugumizi, hata kuelewa, hutaeleweka. Lakini ninatamani sana wana wa Mungu, kama wateule kanisa la Mungu inamtafuta Mungu kana roho na kweli, tutangaze Kristo, tumuinue Kristo kwa matendo yetu, kwa matendo yetu. Natamani sana hasa hasa kwenye kazi zetu. Asema vipimo vyetu, vipimo vyetu, vipimo vyetu. Asema wafanyabiashara wanapaswa kuwa waaminifu na kutenda haki bila kumtapeli mtu yeyote. Ndiye anakaza kwa mstari wa 35 na 36. Kipimo unachopima. Mstari wa 37 anasema Mungu anasisitiza tusingatie kushika na kutenda maagizo yake yote. Kushika maelekezo yake. Yapo maelekezo anatupa, anataka tuyashike na kuyatenda. Anasema kusikia neno la Mungu na kulitenda neno la Mungu. Na niombe wana Mungu, kusikia neno la Mungu peke yake hakutoshi, bali tunapaswa kuwa watendaji wa neno la Mungu. Matendo yetu yamuadhimishe Mungu kwenye maisha yetu. Natamani sana niseme haya mambo machache kwenye agenda hii. Pointi ya kwanza, tumpende Mungu, tumheshimu na kumtegemea 100%. Ndio pointi ya kwanza. Tumpende, tumheshimu na kumtegemea Mungu asilimia zote. Na hapa natamani sana, hii ni haki ya Mungu. Kumpenda Mungu ni haki yetu. Tumpende Mungu, tumheshimu Mungu na tumtegemee asilimia zote. Na hiki Mungu anakingoja kwetu kwa shauku kubwa. Mungu anasubiri sisi tumheshimu, tumpende na kumtegemea. Muda wote amekaa anasubiri. Maana yeye ametupenda kwanza. Anataka sisi turudishe fadhila kwa kumpenda na kumheshimu na kumtegemea. Na anatamani sana kwamba hakikisha kwenye maisha yako unamtegemea Mungu nyakati zote. Wameimba waimbaji hapa kwaya zote kwamba tunapaswa kumtegemea Mungu. Kwaya zote zimefanana ujumbe, kama mmesikiza vizuri. Kwa Injili, kwa Ufunuo, wameimba ujumbe unafanana. Nikasema Mungu, una Roho Mtakatifu anakusudi na sisi leo kabisa. Ujumbe unafanana kwaya zote, kumtegemea Mungu. Na kwaya ya Ufunuo wanasema hata katikati ya magumu, kama Yesu alipitishwa hivyo, anasema sembuse sisi. Kwa natamani sana niseme, haijalishi magumu unayopitia, haijalishi wabaya wanaoinuka kwako, bado kaza kumpenda Mungu na kumtukuza Mungu katikati ya wabaya, katikati ya magumu. Na Mungu ameinua hao wabaya kwa ajili ya kukuimarisha. Ameinua hizo changamoto kwa ajili ya kujitambulisha yeye kwako, na hataonekana yeye pasipo kutuweka katikati ya watesi. Ametuweka katikati yao ili ajidhihirishe, ili ajitambulishe yeye ni nani. Na nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Naposema kumtegemea Mungu 100%, yani usiangalie ukubwa wa tatizo, muangalie Mungu alivyo mkubwa katikati ya tatizo. Usiangalie wingi wa maadui wanaokusema vibaya na kusaga kwa maneno na kunanga kwa umbea na unafiki. Wewe katikati ya maneno yao mabaya, jifunze kunyamaza na mwambie Yesu nipe uvumilivu. Mwambie Yesu nipe uvumilivu, alafu kaza kumtegemea Mungu na mwambie Mungu na kungoja wewe. Mwambie Mungu na kusubiri wewe. Na nataka udhihirishe wema wako na fadhili zako katikati ya wabezaji na wenye maneno yenye kisilani na wakaanga sumu. Wakaanga sumu ni wengi hapa mjini. Watakunanga na maneno, watakudhihaki, watakuvunja moyo, na akiona uvunjiki moyo watageuka kusingizia sana na kusimanga sana. Wakiona unakaza kuendelea, wanasema huyu sio hivi hivi, huenda kuna nguvu nyingine. Wakiona unaendelea, wanaacha baadaye. Wanasema hakika huyu anaye Mungu aliye hai. Una Mungu anamtukuzwa baadaye, Mungu anakutukuzwa baadaye baada ya ushindi. Lakini nataka niseme hivi, Yesu kwenye Ufunuo 3 asema yeye ashindaye atapewa kuketi pamoja nami kile kiti cha enzi. Natamani sana nikwambie, hii ni ahadi nzuri, kuketi pamoja na Yesu. Dumu nyakati zote na majira yote, kukaa, kukaa, kukaa na kuketi magotini pa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na pointi ya pili nasema tuheshimiane na kuthaminiana. Ninachozungumza Mungu anachotaka, kuheshimiana na kuthaminiana. Nisema sana mchungaji hapa, nisirudie tena sababu ya muda, kwamba iko raha na nachokipenda hata kwenye Mithali asema, anazungumza kitu kinafanana na hiki, lakini pia hata kwenye Injili zote tatu anazungumza kitu kinafanana na hicho, kupendana na kuheshimiana. Asema kitu kizuri sana ambacho nakipenda siku zote, asema takeni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Lakini agenda yangu kubwa, takeni kuwa na amani na watu wote. Hajasema na watakatifu peke yao, asema watu wote mpaka wabaya, taka amani nao, kwa sababu wao wapo kwa ajili ya kukuvusha. Hawezi kuwa na bidii kumtafuta Mungu wasipokuwepo wao, lakini bidii inachochewa kwa sababu unaona wao wapo, watakupa moto wa kumtafuta Mungu ili uongezewe nguvu ya kuwashinda na kumshinda adui. Kwa ninatamani sana kwenye pointi hiyo, hakikisha, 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 ongeza, ongeza, ongeza bidii ya kuwapenda na kuwaheshimu na kuwathamini. Na pointi ya tatu nasema tuwe waaminifu katika biashara na kazi zetu. Nimesema hapo, siwezi kurudia tena. Waaminifu katika biashara na kazi zetu zote zote. Kuna watu hapa wanafanya biashara, huyo anafanya kazi ofisini, huyo huyo anafuga, huyo huyo analima. Kazi zako zote zote zifanye kwa uaminifu na zimbariki Mungu hizo kazi, utaona wema na fadhili za Mungu kwenye kazi zako. Pointi ya nne nasema tuzingatie na kufuata maagizo, maelekezo ya Mungu wetu kwa vitendo. Kwa vitendo. Yaani ili tuonyeshe tunazingatia na tunafuata maelekezo tunayopewa na Mungu wetu aliye hai ni matendo yetu. Hebu sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo yetu yataonyesha kwa Mungu lakini pia kwa wanadamu kwamba hakika sisi tumekombolewa. Itatutofautisha sisi na wengine, lakini pia itatofautisha sisi na madhehebu mengine. Matendo yetu. Pointi ya tano sema haki na uaminifu hujenga amani na ustawi kwa mtu mmoja mmoja, familia, kanisa, jamii na taifa kwa ujumla. Kutenda haki kunachochea amani, amani ya moyo, amani rohoni kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia na kanisa. Inaanzia kwa mtu mmoja mmoja. Kanisa inaanzia nyumbani, kwenye familia. Ndio maana nasogeza watoto, naombea na watoto hapa madhabahuni, wateke baraka za madhabahu. Lakini pia ninaomba, kuna watu wanaacha watoto nyumbani, na naomba wana Mungu, sikiliza niwaambie, kamwe usijaribu kuacha familia yako nyumbani. Na naomba hata mnaotufuatilia, ukitaka upigwe, acha watoto nyumbani. Unapoenda ibadani, kusanya familia yako yote, hata kama ni wale wafanyakazi wa ndani, wale wafanyakazi wa ndani, njoo nao ibadani. Kuna watu wamekaa na wafanyakazi ndani, kafanyakazi ni kapagani, kakufa mtu. Viko vingine tumechukua huko, ni vingine ni vishirikina, vimetambikiwa, vingine vimemezeshwa maroho mabaya. Tunawacha nyumbani.
Unabaki na bomu nyumbani. Njoo nao ibadani, njoo nao kanisani, fellowship njoo nao, watakutana na nguvu ya Mungu kwa wanabadilishwa. Kwa nini nataka nikusemeshe kitu hapa kwamba hakikisha unapokuja ibadani usiache mtu nyumbani kwako. Tunasema amani inaanzia kwa mtu mmoja mmoja, familia, ukoo, jamii, kanisa na taifa kwa ujumla. Lakini hiyo inachochea na haki. Haki ya Mungu inachochea amani ya kweli na ustawi wa kweli. Sema amina pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wana wa Mungu, maisha mema mbele za Mungu yanahusisha ibada ya kweli, heshima au kumheshimu Mungu, upendo, haki, uaminifu katika mahusiano yetu na watu wengine. Maisha mema mbele za Mungu, mbele za Mungu yanahusishwa ibada ya kweli, heshima, upendo, haki na uaminifu katika mahusiano yetu na watu wengine. Na natamani sana niseme tuzidi sana kumheshimu Mungu. Tuzidi sana kumheshimu Mungu na kuheshimiana, kutenda haki maisha yetu yote na uchaji. Uchaji, wana wa Mungu. Moyoni mwako kujae uchaji, na kunapojaa uchaji kunaachilia bubujiko Roho Mtakatifu. Ndani unaendelea kububujika chemichemi za maji ya uzima. Sawa sana njia ya Yohana sura ile ya 4. Yesu Kristo asema maji haya nitakayokupa mimi yataenda kububujika chemichemi za maji ya uzima rohoni mwako. Namwambia yule mama, lakini nataka nikwambie kitu. Hata hivyo anasema hivi kwenye Isaya ile 55, asema kila aonaye kiu aje majini, kila anayeona kiu aje majini, ateke maji anywe bila fedha. Na mimi naomba niwaambie wana wa Mungu, kijito cha uzima, kijito cha utakaso ni maneno ya uzima. Ndio maana utakuta madhabahuni hapa kuna Biblia hizi nzuri. Kwa nini? Ni kiashiria kwamba hapa kuna mito na chemichemi zinabubujika maji ya uzima. Tamani kusikia kusema amina, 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 amina. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina tena. Maji ya uzima yataondoa lawama, yataondoa makunyanzi, yataondoa visilani na chuki. Na pia hayo maji ya uzima yatakupa kustahimili hiyo milawama. Daudi kwenye ile Zaburi ya 126 anasema hivi, laumu imenivunja moyo. Na mimi nataka nikwambie kitu, dunia imejaa kulaumu. Watu wengi wanalaumiana, si makanisani kulaumu. Lakini nataka nikwambie kitu leo, Mungu akutenge mbali na watu wenye kulaumu, sema amen. Mungu akuweke mbali na wenye waliojaa lawama, sema amina. Watu waliojaa lawama, Mungu akutenge nao. Lakini ili usilaumiwe na usilaumike ni kutenda haki. Sema amina tena. Endelea kuongeza, ongeza kutenda haki. Ongeza kutenda haki na uaminifu. Lakini nataka niseme hivi, kwenye ile aya ya siku inatoka Mithali 14:34, asema haki huinua taifa. Lakini nisema hivi, haki huinua kanisa. Kama haki inainua taifa, lakini haki inainua kanisa vile vile. Kuko kuinuliwa kwa kanisa linalotenda haki. Kanisa ambalo limejitoa kumtumikia Mungu, kuko kuinuliwa. Na hapo asema tunapotenda kwa haki ndipo tunakuwa na amani ya Kristo nyakati zote, majira yote. Majira yote, misimu yote, majuma yote, wiki zote na miezi yote. Nani na nakwambia kwamba majira yote na miezi yote kuanzia Januari mpaka Disemba, haki ya Mungu itakufuata. Sema ameni. Haki ya Mungu ikufuate hata shambani kwako, kazini kwako ikufuate haki ya Mungu. Biashara yako haki ya Mungu ifuate hiyo biashara. Kuna wengine afika mahala anataka kuinuliwa na kubarikiwa ila hataki kutenda haki. Wana Mungu haiko hivyo. Ukitaka baraka ya Ibrahimu, taka kutenda haki kama Ibrahimu. Kuna watu wanataka baraka ya Ibrahimu, lakini Mungu wa Ibrahimu hamtaki. Wapo duniani huko. Anataka ndio hao wameenda kwa hao wapiga ramli, wasoma nyota. Anasema nenda kusafisha nyota, amekataa.
Mungu amekataa kwenye somo la leo. Asema hawataki kabisa wasoma nyota, wanaoenda kwa wazihiri na waganga wa kienyeji, anasema hawataki. Tuliona, tuenjoy mchungaji igizo la vijana hapa Jumapili iliyopita. Kuna vijana nakimbia huko na wengine wanaenda kutabiriwa. Nataka nikukatalie. Yaani nakukataza kwa herufi kubwa kabisa kwenye madhabahu hii kama mchungaji. Na usitafute kwenda kutabiriwa huko. Unaongeza mikosi. Ninazungumza kwenye kitabu hiki cha mambo ya Walawi. Anasema tunapoenda huko nenda kujichafua kabisa. Nikirudie tu kwa faida ya wengine. Asema msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwafuate ili kutiwa unajisi na wao. Kwa unapoenda kutabiriwa si kutamkiwa, yaani hapo unaenda kutafuta kunajisika bure. Na hata vingine vikorokoro unavyotaka kutumia si maji si mafuta, unataka kujinajisi bure. Mafuta watakatifu ni Roho Mtakatifu, sema amina. Maji ya watakatifu ni Yesu Kristo, ndio maji ya uzima, sema amen. Naomba usihangaike, cha msingi tafuta maji ya kweli, neno la uzima. Na uone Yesu anasema maji hayo. Huwezi kuona Yesu anazungumza mafuta hayo. Anaposema, anapoanza ile huduma yake, anasema Roho wa Bwana juu yangu amenipaka mafuta. Uone mafuta mzaituni. Amenipaka mafuta Roho Mtakatifu. Na anaposema yeye ni maji, anazungumza yeye kama neno. Yohana ile njia ya Yohana sura ya kwanza. Yeye ndiyo maji. Asema tukimnywa yeye akakaa ndani yetu, hakunaga kiu tena. Hakuna kiu tena. Kiu ya dhambi inakaushwa huko. Tamaa ambazo zinakaushwa huko. Nini? Tuliye naye ni utoshelevu. Bwana Yesu asifiwe. Na natamani sana nikwambie hiki kitu cha msingi sana. Nataka ifike mahala, endelea kutenda haki, tafuta kutenda haki ili uweze kuwa na amani ya Kristo na uende kustawi nyakati zote. Nyakati zote. Ustawi. Ustawi. Unapozungumza habari ya ustawi, unazungumza habari ya mafanikio. Na mafanikio yako pande tatu. Ufanikiwe rohoni ndio eneo la kwanza. Anayefanikiwa rohoni, anayefanikiwa kiroho, na kwambia maeneo yote mawili haya yanavutwa, yanafanikiwa. Eneo la pili ni kufanikiwa mwilini, afya yako. Alafu eneo la tatu ndio hiyo mali, fedha na vitu vingine. Ingawa wengine wameweka hii ndio ya kwanza. Cha kwanza fanikiwa rohoni ndio cha kwanza. Ninaomba wana wa Mungu, ninawaomba, nawaomba sana. Huko kwingine wameweka hii ya tatu kwa ya kwanza, lakini kiroho, soma Biblia, wasomaji wa maandiko nafahamu. Ya kwanza, mafanikio ya kwanza ni rohoni. Ndiko adui alikokaa, anatafuta kupiga. Adui ni roho. Kwa anatafuta kukupiga rohoni. Aliyekupiga rohoni, utahenyeka mwilini, utafuta msaada kwa hao. Lakini Mungu anatamani tufanikiwe rohoni kwanza, ili tustawi mwilini, tuwe na afya nzuri, alafu tuwe na nguvu. Kwenye Kumbukumbu la Torati 28 anasema mimi ni Mungu nikupae nguvu ya kupata utajiri. Anazungumza afya. Na niwaambia na Mungu, mtaji wa kwanza ni afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana adui analeta magonjwa ajabu ajabu. Na leo nakuombea magonjwa yote yasipate nafasi kwako, sema amen. Naomba, naomba, naomba. Kuna magonjwa yameibuka mpaka yani yamesababishwa na mineno mibaya, mineno usikie ya kuumiza, imesababisha magonjwa yasiyo kuambukiza. Kuna sukari, kuna pressure, BP hizo, kuna afya ya akili, tatizo afya ya akili, msongo wa mawazo, answers, sio na maneno. Yaani umesemelezewa mineno yenye sumu ikakuangamiza. Wengi imewatesa kabisa kabisa huko. Na haya magonjwa yamefika mahali hayatibiki. Angalia vidonda vya tumbo, unaenda hospitali unatibiwa hamna kitu. Lakini ukija hapo unapona vidonda vya tumbo, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na hata unatufuatilia, naomba kama uko unateseka na magonjwa ya vidonda vya tumbo, pressure, njoo mengine tukuombee utapona. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuona makofi yenu watu wa Mungu, wana Mungu wanatufuatilia wale wajue kama kuna uponyaji. Yes. Hey. Hizo sukari zingine sio za kawaida. Unaweza sukari zimetapakaa.
Nini mineno hiyo? Hizo pressure zingine za ajabu ajabu. Na tesa watu, mineno imewaumiza watu, imewagharimu watu, imegharimu maisha ya watu, na hii imepelekea watu wamekosa amani. Na nitaka nikwambie kitu, unapoiendea kazi yako kama una amani, kazi ina ufanisi. Lakini kama una amani ya Kristo moyoni, ukiendea kama ni biashara, unakuwa na upako wa kufanya kazi. Yaani unafanyika baraka kazini. Nini? Una amani ndani na unafanya kazi yako ofisini kwako au kwenye biashara yako, kwenye genge lako au shambani kwako, huku unapiga tenzi za rohoni, unabubujika ndani, huku wateja wanakusogelea au wahudumu wanakuja kazini kwako, unahudumia huku umefurika ndani. Una amani. Najisikia upako kufanya kazi. Na nataka nikwambie kitu, kuna upako kufanya kazi, sema ameni. Upo upako wa ibada, uko upako wa kazi, sema amina. Na uko upako wa kuimba, sema ameni. Pokea upako wa kazi, sema amina. Upokee upako wa neema ya kazi. Ujisikie bubujiko unafanya kazi. Wewe unaona mtu anafanya kazi kwa ananena kwa roho, ananena, ananena, ananena. Huko anafanya kazi, amefurika. Amini hiyo kazi. Nakwambia hata bosi wako atakupenda kazini. Hata biashara unashangaa kwamba inachanua hivi. Ndicho nilichokizungumza hapo. Haki huinua kanisa, huinua mtu mmoja mmoja. Haki, haki ya Mungu. Tamani kutenda haki. Acha kununa nuna. Anayejinunisha achana naye, anakuchelewesha huyo. Wewe mfurahie, endelea kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achaga neno nuna. Akusalimie sikusalimie, achana, huenda amegombana na mume wake huko. Huwezi jua, watu wana matatizo mengi. Na ikifika mahali ukimsalimia baki amenuna, achana naye, kesho msalimie tena. Wana Mungu, sikiliza. Nazungumza habari ya haki. Isababishe amani ya kweli ndani yako na ikupe ustawi kwenye maisha haya iliyojaa uchungu na maumivu. Watu wanapolia hali ngumu, wewe acha kulia hali ngumu, endelee kumwadhimisha Mungu, muinua Mungu aliye hai, ili Mungu aachilie wema na fadhili zake zikusaidie na kukuongoza siku zote za maisha yako. Niliona mchungaji kwenye kibao kile, agenda hii ipo, nikamfurahia Mungu. Ile Zaburi ya 23 mstari wa 6. Na upendo mstari huu, wema na fadhili za Mungu. Nisudie kusema. Na natamani sana wana Mungu niseme hivi. Huwa naupenda wimbo ule wa 347, tutauimba 347. Nimechukua mafungu machache 347. Nimechukua fungu la 5, la 4, la 5 na la 3. Fungu la 4 ndio nimeweka la kwanza mimi, asema mimi sitajua raha sawa sawa bila kuwa na Yesu. Sitajua kuwa na raha. Yaani sitajua kuwa na amani sawa sawa pasipokuwa na wewe Yesu. Ndio fungu lile la 4. La fungu la 3, la 5 nasema nitamfurahia na kumtumaini siku zote, safarini, kazini, hata nyumbani. Kazini, safarini, hata nyumbani nitamfurahia. Hasa huwezi kumfurahia kama hakuna amani, utajibalaguza bure. Kwa cha msingi endelea kutenda haki ili achilie bubujiko la furaha, uendelee kumfurahia Kristo kwenye maisha yako. Sema amina, amina kwa sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nitamfurahia siku zote, kazini, nyumbani, hata safarini. Asema agizo na tenda, nikitumwa naenda, naamini na kutii pia. Naamini na kutii pia. Namwamini Yesu na kumtii Yesu. Na akinituma naenda. Akinituma saonya kule naenda pia. Bwana Yesu asifiwe. Na wana wa Mungu kwenye agenda tunawahitaji sana. Amina wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kule kumeitika, sema ameni. Jana mchungaji amenitia moyo baba. Amenitia moyo sana. Jana nikapata usingizi mzuri. Aliachilia neno kwangu, nikajisikia kupata amani sana juu ya kule. Nashukuru sana. Ingawa akanihoji maswali magumu sana nikajisikia tabu. Lakini nashukuru sana, ni baba bora sana kwangu. Mungu akubariki sana. Mwinjilisti wangu Mungu akubariki sana. Nitia faraja sana huyu baba. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, lakini pia namshukuru sana watumishi wa Mungu. Wapo wazee wa kanisa hapa, viongozi wa idara zote na Wakristo na washirika wenzangu. Mungu aende kuwabariki, kuwainua sana. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba agenda ile inatuhusu sisi. Ndicho nikizungumza, sema nikitumwa nitaenda. Amina, ona Mungu. Naipenda hii. Lakini niombe sana niseme ile eneo la tatu, fungu la tatu nasema giza sina kwangu wala hata wingu, yeye ameviondoa. Giza sina kwangu wala hata wingu.
Wala hata huzuni, hata woga. Asema hata wasiwasi sina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mzuri. Kaa kwenye haki. Hivi anaviondoa vyote. Anaondoa giza. Giza ni magonjwa, ni hatari hizo, ajali ndio giza. Huwezi kuona hatari hii kama hauko kwenye haki. Ukiwa na haki, Mungu anakuonyesha hii hatari. Kaa kando, anakuonyesha pa kwenda. Anakuambia, anakuonyesha njia ya kupita. Anakuambia usipite hapo, kuna hatari, kuna mtego hapo. Ndiye anasema hiyo, naipenda hiyo anaposema giza sina kwangu wala hata wingu sina. Asema yeye ameviondoa na woga ameondoa, wasiwasi ameondoa, sononeko sasa basi. Nataka nikwambie kwata kwako na iwe kwako hivyo, sema amina. Na iwe kwako, sema ameni. Mungu aviondoe vyote. Mashaka. Naipenda Isaya 54 mstari 14, asema hautaogopa wala hofu haitakukaribia kwa sababu itakuwa mbali na wewe. Nampenda Mungu hapo. Na ile Isaya 43 mstari wa 4 inasema kwa kweli kwa thamani machoni pangu ni mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Nini? Haki. Haki. Tupendekea Mungu atupende, atuheshimishe. Kwa nini? Wa thamani, kwa sababu damu ya Yesu imetupa uhalali kwenye madhabahu ya mbinguni. Na nataka nikwambie kitu. Wewe ni wa thamani. Acha naye kubeza, ni tapeli huyo. Wewe ni mwenye kuheshimiwa, mbingu zimekuheshimu. Na ninaomba kamwe usikilize nao kubeza. Wabezaji wapaki pembeni. Walikuwepo, wataendelea kuwepo na wapo. Amesema mchungaji hapa kwamba ndio nyakati zao. Na Yesu anasema kwamba huu ni wakati wenu, ni wakati wa Ibilisi, na ndio aliyepewa ulimwengu huu. Sisi sio ulimwengu huu. Kwa acha walete vichomi vyao, sisi tuende kumdhihirisha Mungu aliye hai. Ila naipenda beti la tatu, anasema woga hakuna kwangu, wala hofu, wala sononeko, wala hata giza haviko kwangu. Na neema ya Mungu kama Mungu aishivyo iende kufunika na kukubeba siku zote maisha yako, uende ukafanikiwe. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo hai. Naomba usimame. Karibu mchungaji Mhapa. Karibu baba. Karibu madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweze kuomba hapa. Mtumishi wa Mungu ametukumbusha kitu muhimu sana. Kusoma maandiko anasema watu wanaweza kumuuliza Ayubu, nini siri ya mafanikio yako? Haya maswali tuko nayo mtaani. Watu wanauliza, nini siri ya mafanikio yako? Swali hili angeulizwa Ayubu, nini siri ya mafanikio yako? Angeweza kuambia nimeandika kitabu cha Ayubu mlango wa 22 mstari wa 21. Siri ya mafanikio yangu ni kumjua Mungu.
Amen.
Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumezungumza mara kadhaa kwenye mafundisho hapa. Ikiwa unaumwa hafu ukanywa dawa feki, utapona? Ikiwa una matatizo na unatumia maneno feki, Mungu atakupa? Hawezi kukupa. Lazima ulijue neno lake. Sasa nataka tuweze kuomba hapa. Mtumishi wa Mungu ametuongoza kwenye hiyo mistari. Praise team, tushike mic hapa tuweze kuomba. Hata tuweze kuomba hapa. Yesu nipendaye. Yesu nipendaye. Omba Mungu ayafiche maisha yako. Amezungumza mtumishi wa Mungu. Kinachotusumbua huko mtaani ni hofu. Hofu. Unaweza ukaja kwenye ibada lakini ndani yako unasikia hofu. Unaweza ukaenda kwenye biashara lakini ndani yako unasikia hofu. Moja kati ya vitu ambavyo Biblia imekazana kusema ni usiogope. Kwa sababu hofu ni mlango wa uharibifu.
Yafiche. Hey.
Okoe yafiche, yafiche, yafiche ubavuni mwako, mwako maisha yangu. Nifikishe mbinguni. Okoe, okoe. Oh. Ngome nyingine sina mimi, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe, nipe neema kwako, kwako Bwana, naona kisima, kisima cha uzima wangu, wangu moyoni mwangu. Bubujika, bubujika, bubujika. Kwako, kwako Bwana, naona kisima, kisima cha uzima wangu, wangu moyoni mwangu. Bubujika, bubujika, bubujika daima. Oh. Kwako, kwako Bwana, naona kisima, kisima cha uzima wangu, wangu moyo. Bubujika, bubujika, bubujika. Kwako. Hey, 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 hey. Wangu moyoni bubujika, bubujika, bubujika daima. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Sema, e Mungu Baba, e Mungu Baba, kwa neno lako tunaishi, kwa neno lako tuko salama, kwa neno lako chipukizi la haki likachipue kwenye maisha yangu. E Mungu, kwa neno lako kila lisilopando la kwako likang'olewe, magonjwa, laana, mikosi, mauti, roho ya hofu, roho ya uharibifu, naikataa, naikataa. Nguvu za giza, mapepo, toka, toka kwenye mifumo ya uchumi, kwenye mifumo ya kazi, kwenye mifumo ya familia. Ninajitenga na kila laana ya magonjwa, ninajitenga na kila laana ya umasikini, ninajitenga na kila urithi mbaya, ninajitenga na kila maneno ya uharibifu yaliyotamkwa kwa siri ama kwa wazi, yaliyotamkwa juu yangu au familia au uchumi. Kwa damu ya Yesu ninatakasa, ninatakasa, ninalituma neno kwenye mji, kwenye kazi, kwenye mashamba, kwenye mifugo, likalete uponyaji, uponyaji. Kila pando la kipepo likang'olewe likang'olewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Likang'olewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa uchawi kwenye biashara, ninakataa uganga mahali pa kazi, ninaondoa kivuli cha kipepo, ninaondoa laana ya kipepo kwenye maongeo ya malango yangu kwa jina la Yesu.
Ninakataa uchawi kwenye biashara, ninakataa uganga mahali pa kazi, ninaondoa kivuli cha kipepo, ninaondoa laana ya kipepo kwenye maongeo ya malango yangu kwa jina la Yesu.
Ninafuta kila hati za mashitaka zilizoandikwa kwa waganga.
Ninafuta kila hati za mashitaka zilizoandikwa kwa waganga, ninavamia vilinge vya waganga vilivyotaja jina langu, vilivyotaja biashara yangu, vilivyotaja watoto wangu, ninapiga, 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 ninaharibu kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana.
Ninavamia vilinge vya waganga vilivyotaja jina langu, vilivyotaja biashara yangu, vilivyotaja watoto wangu. Ninapiga, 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 ninaharibu kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana. Enyi madhabahu za kipepo, pasuka, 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 pasuka.
Enyi madhabahu za kipepo, pasuka, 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 pasuka.
Naachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu, popote, popote walipofanya uganga na uchawi juu yangu au maisha ya familia, naachilia neno la uzima.
Naachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu, popote, popote walipofanya uganga na uchawi juu yangu au maisha ya familia, naachilia neno la uzima.
Ninapiga, ninapiga kila falme, kila mamlaka, kila magonjwa, kila laana, kila uharibifu kwenye maisha yangu havitasimama, havitasimama.
Ninapiga, ninapiga kila falme, kila mamlaka, kila magonjwa, kila laana, kila uharibifu kwenye maisha yangu havitasimama, havitasimama.
Ninasambaratisha zile kuta, ile milima iliyoinuka juu yangu na familia, kwa jina la Yesu.
Ninasambaratisha zile kuta, ile milima iliyoinuka juu yangu na familia, kwa jina la Yesu.
Tawanyika, tawanyika kwa jina la Yesu.
Tawanyika, tawanyika kwa jina la Yesu.
Jitabirie mema.
Baba, asante Roho Mtakatifu, wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu.
Mungu le hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno lako lina uzima, neno lako lina uponyaji, neno lako lina mamlaka, neno lako linafungua waliofungwa.
Nakataa hayo mabaya, ninakataa hayo mabaya juu ya familia yangu, nakataa hayo mabaya juu ya maisha yangu, nakataa hayo mabaya kwa huduma yangu, nakataa hayo mabaya kwa familia yangu, nakataa mabaya kwa mke wangu, kwa mtoto wangu, nakataa hayo magonjwa, nakataa uganga na uchawi, nakataa kabisa kwa jina haya maneno damu ya Mungu hai, haya manyunyizio ninazo mikono nina roho kuangamiza kwa jina la Yesu na kwa damu yako ninang'oa roho mbaya, pepo mbaya, funguka, achia, achia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu hai.
Na kwa ajili ya neno lako ninaachilia nguvu zako zitembee kufungua yule mama, kufungua yule dada, kufungua yule kijana. Ewe pepo, ninakusemesha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, uliokaa kwenye hilo tumbo, uliokaa kwenye hicho kifua, nakusemesha wewe ni roho, wewe ni roho, ninakuapisha, ninakuapisha kwa neno la Bwana. Funguka sasa, funguka sasa. Ewe pepo uliokaa kwenye kifua, ewe pepo uliokaa kwenye tumbo, ewe pepo uliokaa kwenye kiuno, ewe pepo uliokaa kwenye miguu, ewe pepo uliofunga ufahamu, ninakusemesha kwenye hii madhabahu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
E Mungu, simama Bwana Yesu, pande wangu, pande familia yangu, komboa familia yangu, komboa maisha yangu, komboa maisha yangu, komboa huduma yangu, komboa Baba, komboa ndoa zangu kwa jina la komboa Bwana kwa jina lako katika jina la Yesu, komboa huduma yangu Jehova, komboa Bwana Yesu kanisa Baba, kwa damu yako ninaomba Bwana Yesu, bariki dada huyu Bwana Yesu, ponya dada huyu Bwana Yesu, Bwana ponya kwa kupona kwa Bwana Yesu, bariki Baba maisha yetu, ponya zao, bariki zao, bariki katika biashara zao, ponya biashara zao, ponya kazi zao, ponya maisha yao, ponya biashara zao kwa damu yako, damu ya Mungu, pamoja na uchawi kwenye mikono, kwenye maisha yetu.
Chochote ulichomeza kilicholetwa na adui kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa ndoto, natangaza nguvu za Bwana zikuweke huru sasa. Nguvu za Bwana zikuweke huru sasa. Nguvu za Bwana zikuweke huru sasa. Nakataa hiyo laana inayotembea kwenye mikono, naondoa hiyo laana kwenye mikono. Kila ulitendalo halifanikiwi. Ewe roho ya uharibifu, na kusemesha, toka kwenye hiyo mikono, toka kwenye hiyo mikono, toka kwenye hiyo mikono, toka kwenye hiyo mikono. Nanyunyiza moto wa Roho Mtakatifu, nanyunyiza moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, kwenye mioyo yetu. Ee Bwana, nanyunyiza moto wa Roho Mtakatifu, nanyunyiza moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, kwenye mioyo yetu, ponya damu ya Yesu hai.
Endelea kuomba usinyamaze, endelea kuomba usinyamaze. Na kama unasikia ndani yako kila unachokifanya hakifanikiwi, unaweka bidii katika kazi lakini haizai matunda, endelea kuomba huku unasonga hapa mbele, niombe kwa ajili yako.
Ee Bwana Yesu, naachilia damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu hai.
Endelea kuomba huku unasonga hapa mbele, niombe kwa ajili yako.
Neema yako Mungu Baba, neema yako ifunuke na kufunika, nguvu zako Mungu zifunuke, damu ya Yesu Kristo neema, neno la nguvu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo hai.
Endelea kuomba huku unasonga hapa mbele. Unaosikia bidii unayo lakini vitu havitokei, kila mambo unayofanya hayafanikiwi. Wingu la Bwana liko hapa na lisikupite.
Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu
Wingu la Bwana liko hapa na lisikupite. E Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nambariki binti huyu kwa neno lako, nguvu zako zimfunike.
Yetu, Baba yetu, ni katika jina la Yesu Kristo hai.
Naondoa kila laana ya mauti inayofuatilia mifumo ya uchumi, na ibariki mikono yake, ikapokee neema, ikapokee baraka.
Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante Yesu, achilia moto,
Alichowekewa zuio kikaondolewe kwa jina la Yesu Kristo.
achilia moto, achilia nguvu yako, achilia moto wako, achilia nguvu yako, achilia nguvu yako, achilia moto wako, achilia nguvu yako, achilia moto wako, magonjwa yaondoke, magonjwa yaondoke, toka, achia, toka, achia, funga liachiliwe, funga liachiliwe, funga liachiliwe, magonjwa yaondoke, laana ziondoke, laana ziondoke, magonjwa yaondoke, laana ziondoke, magonjwa yaondoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Upokee hiyo neema ya nguvu za Bwana. Mama, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu za Bwana ziwe juu yako, upokee neema. Laana isitawale mikono yako. Bwana akabariki riziki ya mikono yako, akakuongezee neema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Laana na uharibifu visikae. Bwana akufunike na nguvu zako, udhaifu na uharibifu visikutawale, na kunyunyizia damu ya Yesu kwenye mikono yako, ukapokee baraka na neema.
Moto wa Roho Mtakatifu ukatembee kwenye biashara zao, kwenye maisha yao, kwenye mikono yao, kwenye nyumba zao, kwenye familia yao.
Roho ya ukaufu na unyaufu isikae, nguvu za Bwana zikufunike. Roho ya kustawi na kuongezeka ikakae ndani yako, Ukame na unyaufu visikae, laana na vifungo vya kipepo peka kwa jina la Yesu.
E Bwana, damu ya Yesu, achilia moto, achilia Mapokezi na mapenzi yako, mapokezi na mapenzi yako, neema ya juu yao, neema ya Mungu juu yao, neema ya Mungu juu yao, iwe juu yao, neema ya Mungu iwe juu yao, neema nguvu za Mungu ziwe juu yao, nguvu za Mungu ziwe yao, nguvu za Mungu ziwe juu yao, upako wa Mungu uwe juu yao, upako wa Mungu uwe juu yao, njoo kwenye biashara zao, kwenye maisha yao.
Ninakusemesha kwa kuwa wewe ni roho na najua mashtaka ya kimila, mashtaka ya kiukoo, mashtaka ya madhabahu, mashtaka ya miungu, peka, achia kwa jina la Yesu. Nasemesha kazi ya mikono iliyofungwa na nguvu za giza, na nyunyiza damu ya Yesu.
Bwana Yesu, nguvu zako usinyamaze, nguvu zako usinyamaze, usinyamaze ya familia zao, usinyamaze ya nchi yao, usinyamaze ya hatima zao, usinyamaze ya maisha yao, usinyamaze ya hatima zao.
Mikono yako funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa kwa neno la Bwana.
Roho Mtakatifu usinyamaze juu ya hatima zao, juu ya maisha yao, juu ya biashara zao, juu ya kazi zao.
Pokea hiyo neema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu za Bwana zikufunike, upewe neema ya kustawi.
Roho Mtakatifu usinyamaze, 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 usinyamaze.
Laana isikufunike, laana isikuondolee baraka yako katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu usinyamaze, Mtakatifu, nakemea hizo laana, magonjwa, toka, achia, toka, achia.
Naikemea laana, nakemea magonjwa, nakemea roho za uharibifu. Bwana akakupe neema, kila ulitendalo liende likafanikiwe kwa neno la Bwana katika jina la Yesu.
Vifungo, vifungo, nyota, haribika vifungo, haribika vifungo, haribika vifungo, haribika, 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 hizo kamba za mauti, hizo kamba za mauti, haribika, kuharibika, haribika, teketea, teka, haribika vifungo vyote vya kipepo, navikata, navikata, navikata hizo laana mikononi ninavikata hizo balaa zote, roho za ajali, roho mauti, roho mauti, toka, achia, toka, achia, na chomoa maroho yote mabaya, na yafuta haya maroho yao, na yafuta haya maroho ya yao, na yafuta kwa damu ya Yesu hai, na yafuta, nayafuta, na maroho yote mabaya, maneno ya kipepo, na yafuta yote, na yafuta yote, na yafuta yote, na yafuta yote.
Kustawi na kuongezeka kukae kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, nguvu zako zifunike mama huyu mabegani mwake, akabebe baraka na uweza vinavyotoka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Laana isimfuatilie, urithi mbaya, roho za uharibifu zisiandamane na yeye, bali baraka yako ikamtawale. Mungu uliye hai, ninaalika uweza, nguvu na mamlaka yako vitembee kwa mtumishi wako. Giza lisifunike, na isemesha giza la kipepo, peka chia, peka chia kwa jina la Yesu. Bwana akabariki mikono yako isikose mapato. Bwana akakupe neema kwenye mikono yako, roho ya maongezeko na kukua, kustawi na kuongezeka kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zikufunike kwa utukufu wa Bwana.
Nguvu za Mungu zikufunike, Bwana wakafanikiwe, wakafanikiwe kwa jina la Yesu, wakafanikiwe kwa jina la Yesu.
Upewe neema ya kuwa na maongezeko, ukaufu na unyaufu visikae. Bwana akakustawishe kama mtende katikati ya jangwa.
Ee Mungu, wakafanikiwe watoto wako, wakafanikiwe kwa jina la Yesu, wakafanikiwe kwa jina la Yesu.
Laana isiwe fungu lako. Nguvu za Bwana zikufunike na mikono yako isikose mapato.
Neema yako Mungu, achilia moto ndani ya achilia kuishi kwa ndani yao, achilia nguvu ndani yao, achilia kupendwa ndani yao, achilia kuinuliwa ndani yao, achilia mwanzo mpya ndani yao, achilia upako mpya ndani yao, achilia nguvu ndani yao, achilia upako mpya ndani yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana akakupe kumiliki na Bwana akakupe kutawala kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya Mungu iwe juu yako mama. Bwana akabariki maisha, Bwana akabariki, akakuondolea uchungu na maumivu. Roho ya maumivu, roho ya uchungu isikae, roho ya uchungu isikae na kufunika kwa moto na kwa damu ya Yesu.
Wema na fadhili zako Mungu, ziwafuate kuwaongoza, siku zote za maisha yao.
Bwana akuondolee msiba moyoni mwako, akakupe kicheko na amani.
Yesu Kristo, naomba matunda na kipato mikononi mwako, na mikononi mwako, na mikononi mwako, katika jina la Yesu Kristo hai, katika jina la hai.
Nguvu za Bwana zikufunike katika jina la Yesu Kristo. Mama, upewe neema, baraka ya Bwana utajirisha, wala changanyi na huzuni, na ikemea huzuni na maumivu visikae kwako.
Baba, nenda kafanikiwe, waone mafanikio, waone kustawi, waone kustawi, waone kustawi, waone kustawi, waone kustawi, waone kustawi, waone kuongezeka, waone kustawi na kustawi kwenye biashara zao, kwenye maisha yao, kwenye kazi zao, kwenye mashamba yao, kwenye ndoto zao, kwenye familia zao, waone kustawi kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu aliye hai.
Bwana akakufanye kustawi na kuchanua kama mtende katikati ya jangwa kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana zikufunike. Bwana akabariki riziki ya mikono yako, akabariki bidii ulio nayo, akakuondolea tauni, akakuondolea kuchoka na akakufanya kustawi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kazi ya mikono yako ikabarikiwe, mikono yako isikose mapato, na ibarikia mikono yako ikawa ni ya kukusanya wala sio kutawanya, kwa jina la Yesu Kristo.
Ee Mungu, asante kwa ajili yao. Ee Mungu, asante kwa ajili ya baraka zako. Ee Mungu, asante kwa peke yako kuyafunga.
Upewe neema, nguvu za Bwana zikufunike.
Asante Mungu unayejibu maombi.
Roho ya maombolezo na maumivu isifanye matuo kwenye mji wako.
Asante Mungu unayetujibu. Asante kwa Mungu unayetusikia. Asante kwa Mungu unayetusikia.
Bwana akutenge na kila roho za uharibifu.
Asante kwa Mungu unayetusikia. Asante kwa Mungu Asante kwa Mungu unayetenda.
Ninaikemea hiyo roho ya uharibifu, naikemea hiyo roho ya laana, mapando ya kipepo, sumu za uharibifu, peka kwa jina la Yesu.
Ninapokea Bwana, napokea kwa moyo wa shukrani, napokea kwa moyo wa shukrani, napokea kwa moyo wa shukrani, napokea kwa moyo wa shukrani.
Bwana akakupe neema ya kustawi katikati ya wabaya, katikati ya vita ulio nayo, nguvu za Bwana zikufunike.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, napokea kwa moyo wa shukrani, napokea kwa moyo wa shukrani, napokea kwa moyo wa kutosha, napokea kwa moyo wa kukupenda.
Mama, neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Roho ya ukaufu na unyaufu isikutawale. Bwana akupe neema ya kuwa na maongezeko.
Rapapasakarabokoria, rapapasika, rapapasika, rapapapa, ropopoko, erebosi, rapashe, rapake, rapake, rapaka, ropopo, sikarabi, rapese, repese, rekese, rapeke, nesere, kebori, rapapa, sereke, rapopo, karatendere, roizamanake, rakaka, katika jina la hai.
Bwana akupe neema kwenye kazi ya mikono yako, utendalo likafanikiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Bwana zikufunike kama kivuli, nguvu za Bwana zikujilie juu yako, uharibifu na unyaufu visikae. Ninaapisha kwa jina la Yesu kamba za mauti, laana mbaya na kataa roho ya unyaufu katika jina la Yesu isikae. Roho ya kupoteza isikae tena kwenye mikono yako, na ibariki mikono yako ikawe na neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Neema yako Mungu ikufunike na kukubeba na kutunza kwa namna nyingine.
Nguvu za Bwana ziwe juu yako, neema ya Mungu ikufunike tokea utosi mpaka wayo wa miguu, na kutangazia neema na kutangazia kibali kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Neema yako Mungu ikubebe watumishi wako na kuwavusha hatima nyingine. Sababu ya mapenzi yako, maana wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Laana isiwe fungu lako.
Lihimidiwe na libarikiwe jina lako Mungu, na libarikiwe jina lako katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu.
Natangaza sasa, Bwana akaibarikie mikono yako ikawe ni ya kukusanya wala si kutawanya, akakustawishe kwa utukufu wa jina la Yesu.
Uso wako Mungu nenda kwenye mkono mzima.
Nguvu za Bwana zikujilie juu yako kama moto.
Bwana, uso wako Mungu nenda kwenye mkono mzima.
Pewe neema ya kupokea kibali, pewe neema ya kuwa na kibali mashariki, magharibi, unyaufu ukaufu visikae.
Yesu Kristo, wape kibali, wape kibali, wape kibali, kibali, tupate kibali, tupate kibali, tupate kibali, wape kibali, wape kibali, wape
Bwana akakustawishe na nguvu zake. Bwana akakupe neema katika jina la Yesu Kristo, na kuombea kibali kazi za mikono yako. Bwana Idhihirishe huruma na ahadi yako uliyosema sintawacha yatima. Thibitisha hilo neno kwa ajili ya mtumishi wako. Nguvu zako Bwana zimwatamie, zimfunike kama moto, na mtenga na laana na uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea hiyo neema, hukumu ya kipepo isikae, laana na uharibifu Bwana kutenge na kila mapando ya kipepo, ukastawi kwa utukufu wa jina la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana zikujilie juu yako kama moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zikujilie juu yako kama moto, kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Ile roho ya mauti inayofuatilia inakukemea kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Usikae, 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 usikae. Ewe roho, na kuhukumu kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ewe roho, na kuhukumu, na kuhukumu kwa mamlaka niliyopewa ya kukanyaga nyoka na nge. Funguka, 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 ewe mauti, toka kwa jina la Yesu na kusemesha.
Achilia nguvu, achilia nguvu mpya, kustawi tena, tainuka tena, tena, kuinuka tena, tangaza kustawi tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia moto, Roho Mtakatifu, moto, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto.
Funga kinywa, kimbia, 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 moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, funguka, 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 achia inas kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, wingu la utukufu, wingu la utukufu lishuke na kufunika moto wa Mtakatifu, kufunika sasa mapenzi yako Jehova, maana wewe peke yako utoshaye.
Pokea hiyo neema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikufunike tokea utosi, tokea utosi. Pewa hiyo neema kwa jina la Yesu na kuondolea laana mbele ya uso wako.
Endelea kufanya kifungo na kuponya kifungo, toka njia, zikakatike, magonjwa yakaharibiwe, laana zikakatike, laana zikaharibiwe.
Magonjwa na uharibifu visikufunike tena, visikufunike tena. Napinga ule uharibifu uliotumwa kutoka mbali na karibu.
Sasa mapenzi yako e Bwana, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama e Bwana.
Nguvu za Bwana zikufunike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Utukufu na heshima ni vyako Mungu. Ninaomba Mungu achilia kibali tena, achilia nguvu yako tena.
Mama, pokea neema na uweza wa kimungu.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu.
Nguvu za Mungu zikushukie saa hii, saa hii, saa hii.
Nguvu zako Mungu ikufunike katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kila madhabahu iliyokuhukumu mauti naipiga kwa jina la Yesu.
Yes, yes, asante Roho Mtakatifu.
Roho ya umasikini na uharibifu, roho ya magonjwa na laana isikae juu yako.
Achilia moto wako, achilia nguvu yako, achilia moto.
Bwana akakustawishe kwa nguvu ya neno lako.
Sasa na mapenzi yako inalindwa kweli neno lako, inalindwa kuibariki neno lako, maana wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana.
Wingu la Bwana likujilie juu yako kama moto. Mkono wa Bwana ukutembelee. Udhaifu, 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 nasemesha mahakama iliyotumika kukuhukumu, mahakama iliyotumika kukufunga kwenye ulimwengu wa roho, naisemesha wewe huna mamlaka tena.
Ndiye Mungu utoshaye, ndiye Mungu uwezaye, ndiye Mungu uwezaye, ndiye Mungu utoshaye, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba natangaza. Yes, asante Yes, asante Yesu, asante kwenye jina la Yesu, asante kwenye damu ya Yesu, asante kwenye jina la Yesu Kristo, asante kwa jina la Yesu,
Natengua hiyo hukumu, nafuta hiyo hukumu, nafuta hiyo hukumu, nafuta hiyo hukumu ya kipepo ya kila ulifanyalo halifanikiwi. Ewe roho ya uharibifu, toka kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu za Bwana zikufunike, neema ya Mungu ikufunike kama moto, na kutangazia kibali cha kuwekwa huru.
asante kwenye nguvu inatenda katika Yes, asante, asante Bwana.
Efata, efata chochote kilichofungwa kwenye ulimwengu wa roho ili kufanya mikono yako isipate riziki, na ikemee roho ya udhaifu, na ikemee roho ya laana, na achilia uponyaji tokea utosi.
Tangaza kufunguliwa, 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 tangaza kuwekwa huru, tangaza kuwekwa huru, tangaza kuwekwa huru kwa jina la Yesu.
Nguvu za Bwana zikushukie kama moto. Pewa hiyo neema na wingu la Bwana likufunike ukastawi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Na kutangazia wingu la Bwana likujilie juu yako, nguvu za Mungu zikufunike kama moto.
Tangaza kushinda kwa jina la Yesu. Tangaza ushindi kwa jina la Yesu hai.
Laana isiwe fungu lako tena, mauti isitembee na wewe, uharibifu isitembee na wewe, na kutenga na kila maroho ya laana.
Tangaza kuinuliwa kwa jina hai. Tangaza ushindi kwa jina hai ya ushindi.
Nguvu za Bwana zikufunike ukastawi kama mtende kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, natabiri ushindi. Baba, natabiri kufanikiwa. Baba, natabiri kuinuliwa.
Neema ya Mungu ikujilie juu yako kama moto.
Baba, natabiri ushindi juu ya watu wako. Tabiri ushindi juu ya watoto wako.
Mamlaka ya Mungu iwafunike ninyi nyote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tangaza ushindi juu ya watoto wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu hai na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Baraka ya Bwana ikufunike tokea utosi mpaka unyayo wa miguu. Bwana akutenge na laana na roho za kuonewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zikujilie juu yako.
Tangaza kufanikiwa na kustawi. Nenda kastawi Bwana aliye hai.
Natangaza uhuru wa nafsi yako, uhuru kwenye ulimwengu wa ndoto, uhuru kwenye ulimwengu wa mwili.
Yesu Kristo, watoto wako wastawishe, watoto wako wastawishe, watoto wakastawishe Bwana, watoto wakastawishe Bwana Yesu, watoto wakastawishe Bwana Yesu, watoto wako Bwana Yesu, nenda kastawishe, wakastawishe Bwana Yesu, wastawishe Bwana Yesu, mioyo yao ikastawi, roho zao zikastawi, miili yao ikastawi, afya zao zikastawi, maisha yao yakastawi kwa jina la Yesu Kristo hai,
Natangaza uhuru kwa neno la Bwana. Haya, mauti inayofuatilia uchumi, mauti inayofuatilia nafsi, na kusemesha teka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wingu la Bwana likufunike kama moto, upokee uponyaji. Bwana akabariki mikono yako, isiwe ya kupoteza, ikawe ni ya kukusanya. Bwana akalifute chozi la nafsi yako, akakupe kicheko kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu hai. Ee Mungu, ondoa maumivu, nachoma maumivu, nachoma maumivu, nachoma maumivu, nachomoa maumivu yote.
Nguvu za Bwana zikufunike kama moto. Bwana akutenge na laana, Bwana akutenge na roho ya kuonewa. Na isemesha nafsi yako ipokee uponyaji.
Ee Mungu, toka masingizi la Bwana
Ninaapisha kwa jina la Yesu, ninaapisha kwa jina la Yesu. Uweza wa Bwana, uweza wa Bwana.
Tunazing'oa maneno yao nayafuta kwa damu kila maneno mabaya waliotamkiwa nayakagua na kuyafuta yote kwa jina hai.
Bwana kaibarikie mikono yako ikawa ni ya kukusanya, sio kutawanya. Laana ya mikono isikae, uharibifu kwenye mikono yako isiambatane tena na kazi zako.
Huo uharibifu kwenye mikono yetu
Bwana akakubarikia mikono yako ikawa ni ya kukusanya, wala si kutawanya, ukastawi kwa neno la Bwana katika jina la Yesu.
naipiga na kuangamiza kwa jina la hai. Huo uharibifu kwenye mikono, hizo laana kwenye mikono ndio achia kwa damu ya Yesu Kristo hai.
Mama, pokea neema kutoka kwa Bwana, kibali kutoka madhabahu ya Bwana. Bwana akufungue kutoka udhaifu wa siri na wa wazi.
Huo uharibifu katika, huo uharibifu kwa jina la Yesu hai, kwa jina la hai.
Bwana aweke huru familia yako na malango yako katika jina la Yesu.
Huo uharibifu na ung'oa, ninauchomoa uharibifu, nachomoa uharibifu, ndio nachomoa uharibifu, nachomoa uharibifu, nachomoa kwenye mikono, kwenye mikono na ukata, na ukata, na ukata, na ukata, na ukata, na ukata huo uharibifu kwenye mikono.
Ninamkemea yeye alaye katika familia magonjwa, uharibifu. Nakemea roho ya uharibifu kwenye uchumi. Peka chia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu le hai, mama huyu akaone mema kwa ajili yake na uzao wa tumbo lake, mikono yao isikose mapato. Ninaibariki kwa neema, ikawa ni ya kukusanya wala sio kutawanya.
Wewe tunasema kwenye Mika 5:5, Mika 5:2, kwamba atakayetendea mbali uchawi kwenye mikono yetu, watu tunasema watu yetu, hapana, Jehova Mungu unakatia mbali huo uchawi kwenye mikono yetu, huo uchawi kwenye mikono yao ninakata, ninakata uchawi, ninakata uchawi, nakata huo ugonjwa, nakata hayo magonjwa, nakata ndio, nakata ndio, nakata ndio, nakata ndio, nakata, ninakata, ninakataa yao, ajenda zao, laana zao ninazikata.
Nguvu zako Bwana zimwatamie kama kivuli, kibali cha Bwana kikufunike ukastawi. Mungu le hai, mamlaka yako ni nguvu na uweza wa neno lako. Ulithibitishe neno lako kwa ajili ya mtumishi wako, na achilia uponyaji tokea utosi mpaka unyayo wa miguu. Magonjwa yaliyofunguka, laana na uharibifu vilivyokuja kutafuna riziki kwenye mikono yao visiendelee kustawi tena. Ninawabarikia e Bwana katika jina la Yesu. Ukaufu na unyaufu kwenye mikono yao visistawi tena. Ninafuta ile hati ya mashtaka na kila pando la udui lisipate nafasi kwa jina la Yesu Kristo.
Hayo maumivu ya kipepo nayakata, nayakata, ninayakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu le hai, neema yako imfunike mama huyu, kwa mamlaka yako asipungukiwe na neema.
Ndio ninakata, ninaamuru, ninasambaratisha hiyo huo ubaya, huo ubaya, huo ubaya, huo ubaya, huo ubaya na ukata, huo ubaya na ukata, huo ubaya na ukata, huo na ukata, na ukata, huo ubaya na ukata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninafuta kila hati na nyaraka za kipepo zilizoandikwa kwenye ulimwengu wa roho. Naondoa laana kwenye mikono yake, nanyunyiza damu ya Yesu Kristo. Mikono yao ikawa ni ya kukusanya wala si kutawanya. Nguvu zako Mungu zikamwatamie kama kivuli kwa jina la Yesu. Upokee hiyo neema. Mamlaka ya Mungu ikujilie juu yako, weza wa kimungu ukufunike.
Hiyo mikosi kwenye mikono naikata Baba, kwa jina la Yesu.
Roho ya ukaufu na unyaufu isikutawale. Na kemea kila pando la kipepo, urithi mbaya, urithi mbaya, roho ya kukata tamaa, roho ya kuchoka, roho ya unyaufu, peka kwa jina la Yesu.
Wewe uliyesema utaenda kustawi, e Bwana, sasa maisha yetu, sasa watoto wako, sasa watoto wako, sasa watoto wako, sasa maisha yao, sasa maisha yao, sasa maisha yao, sasa maisha yao kwa jina la rejesha vitu vyetu, rejesha e Bwana, vyote vilivyoliwa na adui, vyote vilivyoliwa na adui.
Bwana akupe neema ya kumiliki na kutawala. Yaliyoliwa na parare na madumadu, miaka ya hasara ikafidiwe, ikawe na miaka ya kukusanya kwa utukufu wa jina la Bwana. Bwana akupe neema ukastawi kama mtende kwa jina la Yesu Kristo.
E Baba, turejeshe, tunapokea kwa jina la Yesu, tunarejeshewa, tunarejeshewa, ndio tunarejeshewa, tunarejeshewa, rejeshewa, pokea maisha, rejeshewa afya mpya, rejeshewa maisha mapya, rejeshewa uchumi mpya, rejeshewa mafanikio mapya, tunarejeshewa Bwana Yesu, tunarejeshewa, tunarejeshewa, tunarejeshewa kwa niaba yao.
Mungu mwenye huruma na neema, neema yako iwe juu ya binti huyu. Mamlaka yako Mungu imfunike. Na mtenga na kila roho za uharibifu, na mtenga na kila laana ya kurithi, na mtenga na kila laana iliyotumwa kuharibu maisha yake, na mfunika kwa moto na kwa damu yako katika jina la Yesu.
E Bwana Yesu, ninatangaza, natangaza tumerejeshewa vyote vilivyonyang'anywa na adui, walionyang'anywa na roho wabaya.
Namtangazia roho ya kustawi na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana ziwe juu yako mama. Bwana akufutie msiba kwenye moyo wako, usilie tena.
Baba, natangaza tumerejeshewa, tunapokea, tunapokea, tutapokea, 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 tutapokea kwa jina la Yesu, tutapokea kwa jina la Yesu, tutapokea kwa damu ya Yesu, tutapokea kwa jina la Yesu, tutapokea, tunapokea kwa damu ya Yesu aliye hai.
Bwana aondoe maumivu ya muda mrefu, akakupe kicheko katikati ya watesi. Bwana aliyeandaa meza mbele ya watesi kwa Daudi, akaandae meza mbele ya watesi wako, akakupe amani, akakupe furaha, akakupe kumiliki na kutawala, akakuondolee uchungu na maumivu kwenye moyo wako, akabariki kazi ya mikono yako, akabariki kilimo na ufugaji, akakufanya kustawi kama mtende kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
E Bwana, nachomoa huo uchungu, hayo maumivu nayeyusha huo uchungu, hayo maumivu ndani yao, huo uchungu ambao kwa watu wako ninayeyusha, yeyuka, ewe uchungu, ewe maumivu, yeyuka, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka, ewe uchungu, ewe maumivu, yeyuka, yeyuka, yeyuka kwa jina la Yesu hai.
Mungu mwenye huruma na neema, usinyamaze kwa ajili ya kijana huyu. E Bwana, akishindwa kuomba, e Mungu, kumbuka kwamba amekanyaga hii madhabahu. Nguvu zako zimfunike kama kivuli. Tenge na laana, mtenge na mauti, mtenge na roho za uharibifu, mtenge na kila sumu za adui, kamfanye kustawi kama mtende katika jina la Yesu Kristo.
Maumivu na maumivu na maumivu yote yaliyo ndani ya mioyo yao nayeyusha na kuyaangamiza kwa jina la Yesu.
Bwana akakupe neema ya kumiliki na kutawala. E Mungu le hai, baraka yako utajulisha, wala uchanganyi na huzuni.
Hayo maumivu yeyuka, haribika, haribika kwa jina la Yesu hai.
Na mfunika kwa moto mtumishi wako, nguvu zako Bwana zimwatamie kama kivuli, na mtenga na urithi mbaya, giza la kipepo,
Moto wa Roho ukayeyushe kabisa hizo laana, hayo magonjwa, hizo laana, hayo maumivu yakayeyuke.
giza la kipepo, teka kwa jina la Yesu Kristo, na kutenga na ile madhabahu, urithi mbaya, madhabahu ya urithi mbaya, giza la kipepo, mazuio ya kipepo, mazuio ya kipepo na kusemesha, teka kwa jina la Yesu.
Haribika, haribika, teketea kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu hai. Baba, napeleka moto, moto ulao, moto ulao ukaangamize hayo maumivu, hayo maumivu yakayuke yote, yakateketee yote, hayo maumivu yateketee yote, teketea yote, yote teketea, vunjika, haribika kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu hai.
Wewe ni roho na najua unasikia. Nguvu za Bwana zikujilie juu yako kama moto. Pewe neema ya kufanikiwa. Bwana akakufungulia milango ambayo adui amefunga.
Baba, naachilia nuru na mwangaza maisha yao, naachilia nuru na mwangaza kwenye maisha yao, naachilia nuru na mwangaza kwenye maisha yao, naachilia nuru na mwangaza kwenye mioyo yao, naachilia nuru na mwangaza kwenye maumivu wao, kazi zao, kwenye afya zao, ikawa nuru, ikawe nuru.
Bwana akaondoe mazuio, ukapokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zikujilie juu yako kama moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kifungo cha kipepo, mahakama ya kipepo iliyosimama juu yako au juu ya familia, na achilia hukumu ya moto kwa jina la Yesu.
Naachilia nuru na moto kwenye maisha yao katika jina la Yesu, kwa damu Yesu aliye hai.
Peka, nguvu za Bwana zikufunike, upewe hiyo neema na wingu la Bwana likufunike tangu sahi, ukastawi na ukaongezeke kwa utukufu wa jina la Bwana.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Jitukuze wewe Bwana, jitukuze Mungu wetu, jitukuze Mungu wetu aliye hai, jitukuze Mungu wetu aliye hai.
Mungu mwenye neema na huruma, na achilia hiyo nguvu tangu sahi.
Naruhusu uweza wa kimadhabahu, uweza wa kimadhabahu, uweza wa kimadhabahu na nguvu za Bwana.
Kwetu ni hai, kitukuzwe Mungu wetu aliye hai, kitukuzwe Mungu aliye hai, kitukuzwe Mungu wetu aliye hai, kitukuzwe Mungu wetu aliye hai, kitukuzwe Bwana.
Tangu sasa, giza la kipepo lililokaa kwenye ukoo na familia, roho ya mazuio mahali pa kazi, roho ya giza mahali pa kazi, peka chia, peka chia kwa jina la Yesu.
E Bwana, e Bwana, kitukuzwe kutana Bwana ya maisha yake, kutana Baba na haja ya moyo wake, kutana na moyo Mwokozi kutana Jehova Mungu na hitaji la maisha yake, hitaji la moyo wake, moyo wake ndani ya maisha yake, kutana Baba na mateso, kutana Jehova, jibu mateso yake, jibu hitaji ya moyo kutana Jehova na moyo wake, kutana Jehova na tatizo la maisha yake, Baba, kutana la maisha yake, kutana na haja ya moyo wake, haja ya maisha yake, kutana Jehova akili moyo wake kwako, amejua kwamba umemsafi kwa ajili yake yake.
Vifungo vya kipepo, ndoto za uharibifu, mapando ya kipepo, peka chia na nyunyiza nguvu za Mungu juu yako zikufunike, na Bwana akaibariki kazi ya mikono yako, usiwe na msiba tena. Bwana akakupe kicheko na amani kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zikujilie juu yako kama moto. Bwana akuondolee roho ya kuchoka na kukata tamaa katika jina la Yesu. Na nyunyiza moto wa Roho Mtakatifu. Bwana akuondolee tauni, Bwana akuondolee roho ya kupoteza.
Ee Yesu, achilia ukombozi na uponyaji ninaondoa vifungo, toka achia vifungo vyote, toka achia hayo maumivu, toka achia Yesu Kristo, mjibu, jibu haja ya moyo wake, jibu haja ya moyo wake.
Bwana akaibarikie mikono yako. Ninaondoa kila laana ya kipepo kwenye mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Roho ya udhaifu, teka chia, teka chia kwa jina la Yesu. Bwana akupe neema ya kumiliki na kutawala. Mungu mwenye huruma na neema, ponya msiba wa binti huyu, ponya maumivu ya muda mrefu, ponya maumivu ya siri na ya wazi.
Sasa na mapenzi yako, maana wewe ni Mungu. Kutana msiba wake, kutana msiba wake, kutana mapenzi yako. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Efata sasa, sasa,
Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
sasa, sasa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina moto wa Roho Mtakatifu, nguvu yako Mungu, damu yako Yesu, sasa mapenzi yako wewe ni Baba, wewe ni Mungu wetu, wewe iwe na libarikiwe jina lako Mfalme, wewe ni Mungu wewe ni Mungu uweza.
Falme wa giza, teka chia, achia nafsi na kusemesha, na kusemesha nguvu za giza, urithi mbaya, urithi mbaya, roho ya uchungu na maumivu, teka chia kwa jina la Yesu. Mahakama iliyotumika kukufunga kiuchawi, iliyotumika kukufunga kimila, na ihukumu kuwa mkosa sasa, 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 sasa kwa jina la Yesu.
Laana zote vifungo vyote tunakata, laana vifungo tunakata, laana zote vifungo vyote tunakata kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nuru ya Bwana ikufunike, nuru ya Bwana ikufunike, usiwe na msiba tena, maumivu yasikutawale tena, na iondoe hiyo laana na kifungo cha kipepo.
Asante, asante Yesu Kristo aliye hai. Ninakuinua, asante
Teka ukawe huru. Bwana akubebeshe baraka yako, Bwana akakumilikishe baraka ya Bwana ikae juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
asante Yesu, Baba, ubebeshe baraka yako kutana na mahitaji Baba, ulifunga ndani hayo magonjwa tunayakata Baba,
Kifungo ulichofungwa Bwana akakiondoe kwenye mikono yako, ikapewe kumiliki, ikapewe kutawala. Bwana akakuondolee msiba kwenye kazi ya mikono yako, akakupe amani, akakupe changamko, na iondoa laana kwenye mkono wako iliyofungwa, roho ya kupoteza, roho ya uharibifu, teka kwenye mikono yako, apewe neema na nguvu za Bwana.
kutana mapenzi yako, achia achia bebesha furaha, bebesha furaha, bebesha tumaini kwake katika jina.
Neema ya Mungu iwe juu yako. Bwana akakufanikishe, Bwana akakupe neema, Bwana akakuondolee maumivu na kila pando la uharibifu lishikae kwako.
Nenda kastawi na kufanikiwa Baba, ufanikishe
Ninakutangazia kibali, ukawe na furaha mbele ya watesi.
Baba, ufanikishe kwa jina la Yesu.
Bwana akakufanye kustawi. Roho ya maumivu na uharibifu isikae, mikono yako ikawa ni ya kukusanya, si kutawanya.
Asante Yesu, umesema utawakanyaga watesi, asante Baba, ya kuwakanyaga watesi.
Ukafanyike baraka kama Yusufu, ukawe na neema kwenye ugeni, na Mungu akakufanikishe kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Baba ya kukanyaga watesi Baba,
Wingu la Bwana likujilie juu yako kama kivuli.
katika jina la Yesu.
Bwana akutenge na laana na uharibifu. Bwana akutenge na roho ya upotevu.
Baba, watesi wetu wote wakanyagwe katika jina la Yesu.
Bwana akutenge na roho ya unyang'anyi. Nguvu za Bwana zikujilie juu yako, akabariki kazi ya mikono yako.
Nguvu zako Mungu, nguvu zako Mungu zikujilie na kuwafariji siku zote za maisha yetu, wastawishe Bwana watesi, ukawastawishe Bwana, ukawastawishe Bwana kama mtende Baba Mungu wetu aliye hai, ukawastawishe kama mtende katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana akakufanye kustawi kama mtende katikati ya jangwa. Laana isikuondoe kwenye nafasi. Bwana akakurudishe kwenye nafasi ya kumiliki na kutawala. Bwana akabariki kazi ya mikono yako, ukastawi kama mtende katikati ya jangwa. Adui asikuonee. Wingu la Bwana liwe juu yako, likafanikishe kazi ya mikono yako. Mungu mwenye neema na huruma, neema yako iwe juu ya mtumishi wako.
Baba, na mapenzi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa neno lako umesema, ombeni nanyi mtapewa. Ninaomba hiyo neema iwe juu ya mtumishi wako, ile neema iliyomfunika mtumishi wako, e Bwana, imfunike na huyu, itembee kwenye uchumi, kwenye kazi.
Baba, waende waende kastawi, maisha yao kastawi, uchumi wao kastawi, afya yao ikastawi, familia Baba, ndoa kastawi, kutana mapenzi yako katika jina la Yesu.
Fungua malango yaliyofungwa. E Mungu, ninamtenga na urithi mbaya, namtenga na kila madhabahu za kipepo. Naweka mkono, e Bwana, nguvu zako zimjilie kama moto. Pewe neema kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako iwe juu ya mama huyu tokea utosi mpaka wayo wa miguu. Ninahukumu kila laana, ninahukumu kila miungu, ninahukumu kila falme, ninahukumu kila uharibifu, nahukumu kila mapando ya kipepo, roho ya kuchoka, roho ya kukata tamaa, roho ya kuona heri kufa kuliko kuishi isimtawale tena.
Roho kuchoka haribika, roho kuchoka haribika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, ukamwoneshe neema kwa ajili yake na wanaomzunguka. Tambulishe kwamba Bwana umemchagua miongoni mwa wengi akutumikie, na mikono yake isikose mapato.
Roho kuchoka haribika, oh, njoo kwa haribika, haribika vunjika kwa jina la Yesu, roho kuchoka haribika, roho kuchoka kwa jina la Yesu.
Kampe kustawi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Bwana zikujilie juu yako.
Yale mafuta ya Roho Mtakatifu yakamiminike. Bwana akakutenge na maneno mabaya, Bwana akakutenge na matamko ya kichawi, Bwana akakutenge na uharibifu. Ninaapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana akafanikishe kazi ya mikono yako, akakubebeshe baraka kwenye mabega yako, uharibifu na unyaufu visikae. Ninakubariki tokea utosi mpaka unyayo wa miguu. Bwana mwenye neema na huruma akukumbuke na akakukumbatie katika jina la Yesu Kristo. Wingu la Bwana likujirie juu yako kama moto. Roho wa Bwana atembee ndani yako, akutenge na madhabahu za kipepo, akutenge na urithi mbaya. Ukienda mashariki ukafanikiwe, ukienda magharibi ukafanikiwe, ukienda kaskazini ukafanikiwe, ukienda kusini ukafanikiwe. Adui asipande uharibifu kwako, wala kuta zisijengwe. Hapana uchawi wala uganga juu yako. Bwana akakufanikishe na nguvu za Bwana zikujirie juu yako kama moto kwa jina la Yesu. E Mungu mwenye huruma na neema, hiyo neema idhihirishwe kwa ajili ya kijana huyu, kipawa, karama na neema uliyoiwekeza kwake ikastawi sawasawa na vile Bwana umekusudia. Namtenga na kila roho iliyopandwa kwa siri, namtenga na kila roho iliyopandwa na waganga na wachawi. Ninafuta hati ya mashtaka, ninafuta kila pando la uharibifu, nabatilisha kila sadaka zilizotolewa kwa miungu mingine kwa ajili yake. Neema yako imfunike akastawi kama mtende kwa utukufu wa jina lako. Mwaminifu Mungu uliye hai, baraka yako utajirisha wala uchanganyi na huzuni, na iondoa huzuni kwenye nafsi ya binti huyu. Ninaapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya, kifungo cha kipepo kilichokaa kihalali, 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 peka chia, peka chia kwa jina la Yesu. Alama uliowekewa, alama uliowekewa, naifuta, naifuta alama ya kipepo. Peka chia kwa jina la Yesu. Na achilia nguvu za Mungu tokea utosi zitembee, zikuweke huru, zikuweke huru, zikuweke huru, na kutenga na ile madhabahu, na kutenga na ile madhabahu ya kipepo iliyokamata maisha yako, iliyokamata jina lako, iliyokamata nafasi yako. Napisha, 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 napisha. Efata, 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 efata. Funguka, funguka, giza lililofunika uso, peka kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikujilie juu yako kama moto kwa jina la Yesu. E Mungu uliye hai, neno lako ni mamlaka kamili, ni mamlaka kamili. Naweka mkono juu yake apokee uzima. Ewe pepo, ewe pepo, na kuapisha uliyekamata maisha, uliyekamata kibali chake, peka chia, peka chia, peka chia. Nguvu za Mungu zikujilie juu yako. Kila miungu iliyosimama kukuhukumu isipate nafasi tena. Bwana akustawishe kama mtende, Bwana akufanye kustawi. Roho ya maongezeko ikae ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye huruma na neema, neema yako iwe juu ya mtumishi wako. Nasemesha sasa mahakama iliyosimama kinyume na baraka uliyoiachilia juu ya mtumishi wako isisimame tena. Nafuta hati ya mashtaka, hati ya mashtaka kutoka waganga wa kienyeji, hati ya mashtaka kutoka wachawi. Ninaapisha, peka, achia Inas, achia Inas, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru. Mashariki sikia, magharibi sikia, kaskazini sikia, nafsi yake isizuiliwe. Na kataa mazuio, mazuio ya kipepo, peka kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikujilie juu yako, ukastawi kwa neno la Bwana. Roho wa Bwana na kualika kwa ajili ya mtumishi wako, wingu lako limfunike kama moto. Nasemesha, nasemesha, nasemesha mamlaka ya kimungu ije juu yako. Roho ya uchungu, roho ya maumivu, roho ya uharibifu inayokufuatilia, peka kwa jina la Yesu. Nakataa urithi mbaya, mapando ya kipepo, roho ya uharibifu kwenye mikono yako isikae. Bwana akakupe neema, kila ulitendalo likafanikiwe kwa neno la Bwana, na kufutia roho ya uharibifu isikufuatilie tena. Neema ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka ya kimungu ikufunike sasa. Nguvu za Mungu zikujilie juu yako kama kivuli, na kutenga na kila laana, na kutenga na kila madhabahu, na kutenga na kila roho ya uharibifu. Naliondoa giza lililofunika uso wako, narudisha kibali cha Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea huo uweza, Pokea hiyo mamlaka, pokea hiyo baraka katika jina la Yesu. Bwana akakufanye kustawi, Bwana akakufanye kuongezeka. Mashariki isizuie, magharibi isizuie, kaskazini isizuie. Bwana akubebeshe baraka kwenye maisha yako, ukafanyike baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwenye huruma, naalika nguvu zako, naalika uweza wako, naalika mamlaka yako kwa jina la Yesu. Apokee uweza, apokee nguvu, yeye na mtoto huyu. Ninaruhusu nguvu kwa neno lako. Pokea uweza, pokea nguvu, pokea mamlaka. Nakataa vifungo vya kipepo, vifungo vya uharibifu, laana na urithi mbaya. Peka kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikufunike, mikono yako isikose mapato, ukastawi kama mtende. Bwana akatembee pamoja nawe, ukawe na baraka ya siri, ukawe na baraka ya wazi. Utukufu wa Bwana ukufunike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwaminifu Mungu wetu mwema, tunakuinua, tunakutukuza. Sante kwa vipawa, sante kwa karama, sante kwa uwekezaji, sante kwa ajili ya kila mtu ambaye Mungu umewekeza ndani yake. Wekeza kwa yule mama, wekeza kwa yule baba, wekeza kwa yule kijana. Natangaza kwa neno lako, kila anayetoka hii madhabahu, amani iende pamoja naye, huzuni isimwandame, laana isimwandame, mikosi isimwandame, uharibifu usimwandame popote. E Bwana, nalituma neno lako kwa ajili ya wagonjwa walioko mahospitalini, walioko majumbani. Nguvu za Bwana ziwafunike, nguvu za Bwana ziwafunike kwenye hiyo wodi, kwenye hicho chumba. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina Yesu, pokea uweza na uzima kutoka kwa Bwana. Tunalituma neno kutoka hii madhabahu, pokea ulioko nyumbani, pokea ulioko safarini, pokea ulioko nje ya mkoa, pokea ulioko nchi nyingine, katika jina la Yesu. Wingu la Bwana liwafunike, liwaneemeshe, mkastawi kama mitende katikati ya majangwa. Bwana akawaletee mvua ya neema na mvua ya maongezeko. Sante mwaminifu kwa neno uliloliachilia kwetu kama mbegu, likastawi, likakue, likatuponye, likatutakase, twende tukawe na amani inayotoka kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo, heshima na utukufu ni vya kwako, na wote tuseme amen.
Amen. Ongeza makofi mengi mengi, ongeza makofi, sadaka kwa Bwana. Yes, sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, asante, asante. Praise, msitoke, msitoke, praise. Niombe tukiweza kuongezeka waimbaji hapa kwenye maiki, asante. Wakati huo nikaribishe wale wenye shukrani ya pekee watakuwa nasogea, taimba 135. Bwana nasikia umebariki wengi. Wanapokuja wenzetu wenye shukrani ya pekee, tutaimba 135. Bwana nasikia umebariki wengi. Bwana nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sasa nibariki na mimi na mimi na mimi Yesu mimi nibariki na mimi imba na mimi na mimi na mimi na mimi nibariki na mimi. Asante sana please. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi ya 118 mstari ule wa 14 linasema, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Tutulie na kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, Baba wa rehema, Mungu wa amani, utupaye kustahimili katikati ya nyakati zilizojaa maumivu mengi na misiba mingi. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako na wajori wako kwa madhabahuni pako. Wameleta mioyo yao imejaa shukurani kwako, hawaiona mwingine wa kumshukuru ila wewe peke yako Mungu uliyewavusha katikati ya maumivu na misiba mingi ya kuondokea kwa wapendwa wao. Baba, angalia mioyo hii, angalia nafsi hizi Jehova, zimekujia wewe Mungu uliyefanya mbingu na nchi, na sisi sote kazi ya mikono yako. Baba uliye faraja ya kweli, mimina Jehova faraja ya neno lako takatifu kwenye vilindi vya mioyo hii. E Bwana, enda kuitunza mioyo hii, enda kuganga maumivu haya, enda kuponya fahamu hizi, tia nguvu kwa upya Jehova. Baba, wape kustawi tena. E Mungu, wape kusimama tena kwa uweza wa nguvu ya neno lako. Roho Mtakatifu, usinyamaze juu ya maisha yao, usinyamaze juu ya mioyo yao, usinyamaze juu ya imani zao. Tunza na kulinda imani zao. Baba, wewe umesema unafurahishwa na mioyo iliyojaa shukurani, na hivyo Bwana wamekujia kwa moyo wa shukurani. Na sio hivyo tu, Baba, wewe umesema kwamba hautatuacha. Ninaomba Mungu usituache wajori wako, ende kuwatunza siku za maisha yao, na ende kuwahifadhi kwenye mikono ya kwenye huruma, ende kuwatia nguvu, waone uweza wako na nguvu zako kwenye maisha yao, waone Baba kusawishwa, waone Baba kusimama upya. Sante Mungu kwa ajili ya ahadi ya neno lako. Nasi Mungu tunakushia sifa, shukurani na adhama na utukufu, kwa kuwa Mungu peke yako umestahili. Ipokee shukrani yao na mioyo yao wanaokuletea madhabahuni pako, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wote tuseme amen. Sante praise, tuendelee wanaposogea madhabahuni kwa shukurani. Praise, tuendelee kumsifu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi wa Mungu, nataka ile pambio uliyoimba pale, uliimba pambio fulani hivi, naitaka ile, unaikumbuka? Asante. Karibuni mtoe sadaka.
Zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
Asante sana, asante sana. Kama kuna mtu ana neno miongoni mwetu, asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Ni furaha nyingine nitumie nafasi hii, baba mchungaji, kiongozi, lakini kuna mchungaji na wengine na wazee wa kanisa na waumini wote wa kanisa hili. Hii ni familia ya Kyando, Damas Kyando. Tumekuja kutoa shukrani ya pekee, tuliondolewa na mama yetu toka tarehe 29. Lakini tushukuru kanisa, mlitekeleza wajibu wenu. Nina imani kuna neno la Mungu linalosema mwahudumie wahitaji. Kwa wakati ule sisi tulikuwa wahitaji sana. Tulihitaji faraja zenu, tulihitaji maombi yenu. Pia hata hivyo bado tunaendelea kuomba msaada wa maombi yenu.
Damas mimi ni binamu yangu, yeye amezaliwa kwa mwanaume, mimi nimezaliwa kwa mwanamke. Maana yake ni, alafu mimi ni Kyando na yeye ni Kyando. Yeye anaitwa Damas, mimi naitwa Damasco. Ni herufi moja tu imepishana, lakini ni kakaangu. Nimefurahi kuona kwamba kuna ndugu yangu kutoka Makete, Bulongwa, toka nyumbani huko huko, kwa sababu kwa kina Damas ni Usililo. Baba mchungaji kiongozi, tumelishwa neno. Asili ya binadamu chakula kinatoka shamba, si ndio? Tunasema shamba leo leo, lakini tumepata neno kutoka shamba. Ni makusudi ya Mungu, kwa sababu mjini hakuna mashamba hapa, na chakula kinatoka wapi? Kwa hiyo ndugu uliyetoka shamba utakuwa kama kina Petro, manake sasa jukumu lako ni kuja kuvua samaki, ambapo ndo sisi huku. Umesema kuna maneno mengi ya hovyo hovyo, kuna mambo mengi ya hovyo hovyo. Basi tunaomba Mungu akutumie. Lakini baba kiongozi, mimi ni marango ya kwanza kufika malango haya. Ninakotoka mimi ni mzee wa kanisa. Jana tukiwa jumuiya niliaga kwamba kesho nitaenda kuabudu mahala fulani. Wakuguna wakaguna. Unajua binadamu tuna mambo mengi sana. Huyu naye. Lakini mimi ninachojua sikuaga kwa sababu ya mchungaji. Nilitoa tu taarifa. Ibada ni mpango wa Mungu. Haleluya. Sasa binadamu huwa tunaogopa wachungaji, wazee wa kanisa, tumuogopi Mungu. Tunachotakiwa tumuogope nini? Na unapaswa uabudu pale moyo wako unapofurahi na unapopata amani. Sasa nilikuwa nikitafakari kwamba shemeji yangu huyu, manake ni familia yangu, alimuuguza shangazi yangu kwa upendo wa dhati bila kujali. Unajua mtu anapofikisha miaka 100 manake haja zote zinakuwa hapo hapo. Lakini kumbe ana baba wa kiroho anayemsimamia na kumfundisha upendo. Mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana kwa hili na uendelee kumsimamia. Lakini na mimi naamini kwamba isiwe mara yangu tu, kwamba iwe ya kwanza ikomee hapo hapo. Hapana. Katika umri wangu wa miaka 50 nimefanya ibada sehemu nyingi sana. Manake nimetembelea sehemu nyingi, nimetembea sehemu nyingi sana. Moja ya ibada niliyofarijika leo, pengine hizi kawa ndio ibada yangu ya kwanza toka nizaliwe. Kuwa na amani. Yaani kupata amani ya kiibada. Ni kushukuru mtu wa praise ambaye mmetuabudisha, lakini tumesifu. Unajua mimi taaluma yangu ni mwalimu. Yaani kuna kuimba unaimba limlai. Kuna kusifu unaweza ukasifu kwa mazoea. Kuna kuabudu unaweza ukaabudu kwa mazoea. Lakini mahala hapa hamwabudu kwa mazoea. Hamsifu kwa mazoea. Kila kilichofanyika mnafanya kwa kumaanisha. Mchungaji kiongozi anaombea watu kwa kumaanisha kwamba ana kiu. Kwa sababu sina usafiri, ninajua kuna mtu mmoja ninamfahamu hapa, Mama Molex, nakufahamu sana. Ikitokea hata kwa mwezi mara moja nakuwa nakupigia simu, bwana naomba leo mimi na mimi unipitie hapa nije ibadani kwenu. Kwa sababu sifungwi na mtu. Kwa kusema haya niseme tunawashukuru sana familia ya Kyando, muendelee kutuvumilia na muendelee kutusaidia pale inapobidi, kwa sababu misiba huwa haikomi. Kifo ni jukumu la ni Mungu tu mwenyewe aliyeweka kwamba hali hii ipo. Tunashukuru, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kumponya dadangu Jacqueline. Pia tunamshukuru mchungaji Mhapa kwa maombi. Tunawashukuru pia wakina mama wote waliopata nafasi kwenda kumwona. Pia tunashukuru kanisa zima kwa maombi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu aliyetuwezesha kusimama mahali hapa leo. Pili, nilete shukrani kwa watumishi wa Mungu.
Kiongozwa na mchungaji Mhapa, mwinjilisti, umoja wa kina mama na kanisa kwa ujumla. Tunawashukuru sana. Nimeombwa nifikishe salamu hizi hapa kutoka kwa wazazi. Jumapili iliyopita tulitoa shukrani pale kanisa la Moravian Nzovwe, lakini tukaona ni vyema pia na leo mimi nije nishukuru hapa. Wameniagiza niwashukuru sana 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 kwa ushiriki wenu, kwa upendo wenu. Wanasema Mungu awabariki na aendelee kuwatumia zaidi na zaidi. Asante sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunashukuru sana kwa maneno haya mazuri yanayombariki Bwana. Tupokee baraka za Mungu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na kupewe amani siku zote maisha yako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Amen. Sasa na praise unaporejea, tafadhali unaporejea tumshangilie Mungu makofi mengi sana kanisa. Asante sana. Asante sana, Mungu abariki sana.
Yu hai Mesia, sifa za moyo apewe Bwana. Imba yu hai, yu hai Mesia, Mesia, sifa moyo, sifa za moyo apewe Bwana. Sifa moyo, sifa moyo, sifa za moyo apewe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru kwa ajili ya huduma ambayo imeenda kufanyika mahali hapa kwa ajili ya ndugu zetu ambao wameweza kutoa shukurani yao ya pekee wakimshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyotenda katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wenzetu walikuwa wamefiwa na Mungu amewasimamisha tena. Kuna wengine walikuwa wanaumwa na Mungu ameweza kuwaponya na sasa wamesimama tena. Basi tumshangilie Bwana kwa ajili ya wenzetu kwa mazito mengi. Amen. Mazito matatu. Amina. Sasa tunapoenda kutoa sadaka ya shukurani na jengo, kwaya ya Ufunuo, tunaomba muimbe. Naomba mnapokuja mje na sadaka moja kwa moja kwa sababu muda tunao mchache. Karibuni.
Salamu Yesu Bwanangu wewe. Heshima yangu. Tuombe. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa shiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba yapokee matoleo haya tukuletea sasa na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Tushirikiane sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunawasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, lakini tukuokoe muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Akae na roho yangu. Tumu.
Tumekaribia na mwisho wa ibada yetu. Tuwashukuru wote ambao tumeweza kushiriki kwenye ibada hii, japokuwa tumekuwa na ibada ndefu sana leo, lakini yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika changizo letu kwa ajili ya shughuli yetu ya ujenzi, kitenge tumepata 36,000, kanga tumepata 20,000 na blanketi tumepata 280,000. Kwa hiyo jumla ya changizo ni shilingi 336,000. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki wote ambao wamejitoa kwa ajili ya changizo hili. Na hapa mwishoni nimkaribishe mjumbe wa kamati yetu kwa ajili ya wababa namna watakavyotokelezea siku ya sikukuu ya parishi, awe na neno fupi tu la kusema. Karibu.
Kwa wale ambao wametoa tumekusanya kusanya, lakini kwa wale ambao bado mnawiwa kuweza kuchangia changia hapo. Kwa hiyo tunategemea labda kuanzia kesho tunaweza tukakata kitambaa, afu tutapewa utaratibu wa namna ya mashono na utaratibu mwingine. Ni hayo tu. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawajui, sikukuu yetu ya usharika tarehe 13 mwezi wa 9, akina mama wana sare yao na akina baba tuna sare yetu. Kwa hiyo kama bado hujachanga basi onana na viongozi. Kwa akina mama yupo Mama Marukasa pale, na kwa baba yuko ndugu yetu Steward. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoka naomba kwaya ya mchungaji, ni mchungaji mwema wa kondoo.
Aise, kumbe sikujua kuna kwaya ya mchungaji hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuliwahi kuimba wimbo miaka mingi sana na kakaangu akiwa ndiye kiongozi, leo atausikia miaka mingi sana. Ni mchungaji wa kondoo. Mimi ni mchungaji mwema wa kondoo na wachunga vizuri sana. Ni tatwende. Mimi ni mchungaji mwema wa kondoo na wachunga vizuri sana. Mimi ni mchungaji mwema wa kondoo na wachunga vizuri sana. Na wafia kondoo mara kitu kijapo, na wafia kondoo mara kitu kijapo, na wapa uzima wa milele, na wapa uzima wa milele. Na wafia kondoo mara kitu kijapo, na wafia kondoo mara kitu kijapo, na wapa uzima wa milele, na wapa uzima wa milele. Na wafia kondoo mara kitu kijapo, na wafia kondoo mara kitu kijapo, na wapa uzima wa milele, na wapa uzima.